Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, leo itakuwa ni moja kati ya siku ambazo rekodi imetengenezwa nchini Tanzania, na ikiwa ni kwa mara ya kwanza kabisa kuwahi kujitokeza. Kwa mara ya kwanza tunampata msanii ambaye amefanikiwa kuwa na followers wengi ama wafuasi wengi zaidi kwenye mtandao wa Instagram, ambapo unaambiwa mpaka sasa hivi msanii ambaye anaongoza kwa kuwa na wafuasi wengi zaidi ni mwanamuziki Diamond Platnumz ambaye amefanikiwa leo kuweza kutimiza idadi ya followers wapatao milioni 13. Mimi niko tayari kukujuza idadi ya wasanii maarufu ambao wote wamefanikiwa kuwa na followers wengi zaidi, lakini pia niko tayari kukujuza kwa upande wa wanawake ambao wamejaliwa kuwa na followers wengi zaidi, na niko tayari pia kukujuza kwa upande wa wanaume ambao wamejaliwa kuwa na followers wengi zaidi, ili wote hawa uweze kuwatambua ni nani na nani ambaye amejaliwa kuwa na wafuasi wengi zaidi kwenye mtandao wa Instagram. So moja kwa moja mwana HAS_BILLION, ni kutaarifu tu kwamba sasa hivi Tanzania inaongozwa na mwanamuziki Diamond Platnumz ambaye amefanikiwa kuweza kuwa na followers wapatao milioni 13, na hii inamfanya kuwa msanii wa kwanza Afrika Mashariki kwa kuwa na idadi kubwa zaidi ya followers kwenye mtandao wa Instagram, ambapo unaambiwa Diamond Platnumz amefanikiwa kutimiza followers wapatao milioni 13. Na kwa Tanzania, Diamond Platnumz bio yake inasomeka kama musician, CEO wa WCB Wasafi, Wasafi TV, Wasafi FM, Zoom Extra and Cheka 2. Na ni brand pia wanasema ni brand ambassador wa makampuni mengine makubwa ambayo amekuwa akifanya nayo kazi zikiwemo Pepsi, Itel, Nice One pamoja na Coral Paints. Lakini pia mwana HAS_BILLION atakuwa ni msanii ambaye ameliacha gepu kubwa kwa msanii mwingine ambaye anamfuatia, kwa sababu mpaka sasa hivi ukifuatilia wasanii ambao wamejaliwa kuwa na wafuasi wengine wakubwa zaidi, anayemfuata ndo kwanza anaitafuta 10K, I mean 10M. So ni moja kati ya watu ambao wamejaliwa kuwa na wafuasi wengi zaidi kwenye mtandao wa Instagram kwa upande wa wasanii wa kiume. Lakini pia moja kati ya watu wengine ambao nao pia wana followers wengi zaidi kwenye upande wa Instagram kutokea Tanzania ni Millard Ayo ambaye anaishika nafasi ya pili kwa wanaume wenye followers wengi zaidi, na akiwa anashikilia nafasi ya kwanza kwa watangazaji wenye followers wengi zaidi Afrika ya Mashariki. Millard Ayo amejaliwa kuwa na wafuasi wapatao milioni 9.9, 9.9M milioni 9.9M, akiwa ndo mtu wa pili kwa kuwa na wafuasi wengi zaidi kwenye mtandao wa Instagram kutokea Tanzania, na ndo mtu pekee ambaye pia amejaliwa kuweza kufanikisha hilo. Lakini pia mwana HAS_BILLION, kwa wale ambao hawafahamu, mara baada ya kuweza kumalizana na Millard Ayo akiwa ni mtu wa pili, tunaye pia mwanamuziki Harmonize ambaye pia ni sehemu ya wanamuziki ambao pia na wao wana followers wengi zaidi kwenye mtandao wa Instagram, ambapo kwa upande wake yeye na ALIKIBA wamekuwa wakifukuzana. Kwa upande wa Harmonize ana followers wapatao milioni 7.2 na kwa upande wa ALIKIBA na followers wapatao milioni 7.1. Na idadi hii inawafanya kuwa watu ambao wamejaliwa kuwa na wafuasi wengi kwenye mitandao ya kijamii, ambapo naambiwa kwa upande wa Harmonize anaishikilia nafasi ya tatu kuwa msanii ambaye amejaliwa kuwa na wafuasi wengi kwa upande wa wanaume, na ALIKIBA akiwa anashikilia nafasi ya nne kwa kuwa msanii ambaye pia ana followers wengi zaidi kwa upande wa wanaume. Lakini mwana HAS_BILLION, nikikusogeza kwa upande wa wanawake ambao wanapatikana nchini Tanzania, unaambiwa wanawake pia nao wanafanya vizuri kiasi kwamba wanawazidi hadi wanaume, ambapo naambiwa miongoni mwa watu ambao wamejaliwa kuwa na wafuasi wengi zaidi hapa tutakutana na Wema Isaac Sepetu. Unaambiwa Wema Isaac Sepetu ni miongoni mwa watu ambao wamejaliwa kuwa na wafuasi wengi kuliko kawaida, na mpaka sasa hivi kwa upande wa Wema Sepetu amejaliwa kuwa na wafuasi wapatao milioni 8.8, yani anaitafuta milioni 9 muda wowote kuanzia muda na masaa kama haya. So unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo naye pia kwa upande wa Wema Sepetu amejaliwa kuwa na idadi kubwa sana ya wafuasi ambao amekuwa akimfuatilia kwenye mtandao wa kijamii. Lakini pia ukiachana na kile ambacho Wema Sepetu amekifanikisha, Tunaye pia mrembo mwingine anaitwa Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto amejaliwa kuwa na wafuasi wapatao milioni 8.2 na ni idadi ambayo inamfanya kuwa sehemu ya warembo ambao wana wafuasi wengi sana kwenye mtandao wa kijamii, especially mtandao huu wa Instagram. Na mwingine ambaye pia amejaliwa kuwa na wafuasi wengi hapa tunaye, namzungumzia mrembo mpambanaji mpishi pia, naye sio mwingine ni Shilole, ambapo mpaka sasa hivi Shilole naye pia ni sehemu ya watu ambao amejaliwa kuwa na wafuasi wengi ambao amekuwa akimfuatilia kwenye mitandao ya kijamii kwa kuwa na wafuasi wapatao milioni 8.1. Lakini pia mwana HAS-BILLION, kuna wafuasi wengine pia ambao wanafuatiliwa pia na wao kwenye mitandao ya kijamii, japo kuna kigepu kikubwa ambacho kipo baina yao na hiki ambacho pia anacho kwa upande wa mrembo wa kwanza kabisa Wema Sepetu. Huyu anafahamika kwa jina la Irene Uwoya, naye ana wafuasi wapatao milioni 5.9. Lakini kwa upande wa Irene Uwoya tunatambua kwamba alipatwa na tatizo na alikuwa anashindwa kuitumia akaunti yake ya Instagram kwa kipindi kirefu kidogo, na ni miongoni mwa watu ambao nadhani wana HAS-BILLION mtakuwa mlipata nafasi ya kuweza kuona namna ambavyo hali ilikuwa kwa upande wake. Lakini coming to this ni kwamba ni miongoni mwa watu ambao walijaliwa kuweza kuwa na wafuasi pia wengi kwenye mtandao wake wa kijamii, nazungumzia kwenye mtandao ule wa Instagram. This time around Irene Uwoya amekuwa ni mlabata namba moja kwa wasanii na macelebrity wa Kitanzania. Tumekuwa tukiwaona mara nyingi wakiwa wanajumuika na watu wengine sehemu mbalimbali, kona mbalimbali za Tanzania, na amekuwa ni sehemu ya wapambanaji pia ambao tumeshuhudia na tumeona mambo mengi yaliyo makubwa pia. Mwana HAS-BILLION, so DiamondPlatnumz anaibeba Tanzania kwa kuwa na wafuasi wengi zaidi kwenye mitandao ya kijamii, na ni sehemu ya watu ambao tutakuwa tunajivunia kuweza kuona ukubwa wao kwa sababu amekuwa akifanya vizuri since day one. Mimi kazi yangu kwa sababu ni kuhakikisha kwamba kuna story ambayo inakupita, basi nitakuwa naendelea kuhakikisha kwamba nakusogezea update zote ambazo nakuwa nazipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki, ili nawe pia uweze kuwa sehemu ya wale ambao watakuwa nazipokea 24/7 pale ambapo mimi nitakuwa nimezipokea. Na kwa upande wa DiamondPlatnumz, wakati anaiandika hii historia, tutegemee pia kuweza kuona mambo mengine makubwa yakiwa yanatengenezwa, historia mbalimbali pia zikiwa zinaandikwa kwenye mitandao ya kijamii. Ninachoweza kukuambia mwana HAS-BILLION, hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili ukapate kuwa mtu wetu wa kwanza kuzipokea update zetu pale ambapo tunakuwa tumeziweka hewani. Endelea kuwa sehemu ya HAS-BILLION like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.